Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu visiwani Zanzibar, Abdulatif Ali Yasin, amewasisitiza wanamichezo wa mpira wa miguu kuzingatia nidhamu na uungwana wakati wanapotekeleza majukumu yao ili lengo la kukuza mchezo huo visiwani Zanzibar liweze kufikiwa. Amesema hayo katika ufunguzi wa mashindano ya mbunge na mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni ajulikanayo kama Masauni Jazira Cup huko katika uwanja wa Mnazi Mmoja, ambapo amesema mashindano hayo ni yenye kuibua vipaji na kujitangaza kwa vijana wa jimbo hilo la Kikwajuni.
Play fair, mpe nafasi mwenzio. Kama kuna uhalisia wa kawaida, basi pia mpe heshima mwenzio. Lakini tazameni mechi hizi zinachezeshwa na mwamuzi mmoja tu. Kwa hiyo mjaribu kulinda mchezo huu uonekane katika mchezo wa vipaji. Hapa hapa inawezekana akatokeza mtu akaona kwamba huyu ana uwezo wa kucheza mpira akachukuliwa kwenda sehemu nyingine. Mimi kama rais wa shirikisho la mpira miguu Zanzibar nimesema tu nabariki mechi hii leo ya ufunguzi, mcheze vizuri, lakini pia mweke upendo na mchezo huu.
Kwa upande wake, katibu wa mashindano hayo Juma Yusuf Khamis Koche Sumbu amesema miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika mashindano hayo ni pamoja na kuimarisha umoja na mshikamano kwa wanamichezo pamoja na kupata ajira kwa vijana katika sekta ya michezo.
Lengo la mashindano ni kuendeleza vijana wanaocheza wanaokaa katika jimbo la Kikwajuni na kuendeleza michezo ndani ya jimbo la Kikwajuni. Na kwa vile viongozi wetu wako mstari wa mbele kuhusu michezo, ndio maana wakaleta mashindano haya ambayo yanashindaniwa kila mwaka ikifika mwezi wa Ramadhani na tunacheza usiku. Na jambo kubwa tulilopata hapa, vimetoka vipaji ambayo wanacheza mashindano hao, lakini ingawa wana timu zao pembeni, wamekuja mpaka wamepata timu kubwa sasa hivi ambao wanacheza katika timu kubwa. Basi ndio moja ya malengo ya mashindano haya. Chanzo chake wakati Mheshimiwa mbunge anapitia katika shehia za jimbo la Kikwajuni, wenzetu wa shehia ya Kikwajuni kwa wakati ule Kikwajuni chini, wakamwomba mbunge waanzishe mashindano haya. Ni mbunge kwa vile alimuona wazo zuri, akaamua moja kwa moja kukubaliana na vijana wa shehia ya Kikwajuni. Baadaye ilipokwenda jimbo la Kikwajuni kuunganishwa na wadi ya Rahaleo, kwa maana watu wa jimbo la Rahaleo ndio wakaja pale. Sisi wengine tukabahatika kuingia hivyo kwa sababu sisi tumetokea kule. Sasa yakawa zaidi makubwa zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Na mwanzo ilikuwa wanakwenda kuwashirikisha tu vijana, lakini baadaye kuna vile vijana tukaona tutee timu kila shehia ikatoa timu mbili mbili kuwakilisha kucheza mashindano haya, na kusema kweli yamefana, isipokuwa msimu wa mwaka jana kidogo tulipata athari, vijana wale watatu wakataka kutuharibia mashindano yetu, lakini kweli tunakwenda vizuri katika mashindano. Wito wangu kwa vijana washiriki katika mazoezi mashindano haya, kwa sababu wao watakaposhiriki na lengo letu ni kwa vijana. Kwa hiyo wakishiriki vizuri zaidi na sisi tunapata furaha. Unaona? Leo tazama ndio kwanza siku ya mwanzo, lakini kila siku inayokwenda watakuja watu wengi sana, kwa sababu tuliondoa eneo la Mnazi Mmoja tukapeleka pale.
Ndio maana sasa tumerejesha kule kule tulipoanza mwanzo.
Mashindano hayo huchezwa nyakati za usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwa siku ya jana timu ya Real Zanzibar ilicheza na Galilaya, ambapo timu zote mbili zilitoshana nguvu ya kufungana kwa bao 1-1. Mchezo mwingine uliokutanisha Mnazi Mmoja dhidi ya Shangani, ambapo Mnazi Mmoja ilikubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya Shangani. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online, Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.